Haya, wenye hatuelewi tunapiga makofi. Wenye hatuelewi tunapiga makofi. Ai, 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 shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wagoko. Wewe piga makofi, piga makofi, piga makofi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hey! Haya, mapasta, si mnatingiza mwili kidogo wa jameni. Wimbo inaishia chini kweli. Ah, msituangushe. Hey!
Kitabu cha Exodus chapter 4 verse 10.
Maandiko ya Mungu inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa chako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake.
Asante. Hebu tuende katika kitabu cha Judges 6 na tutaenda mstari wa 12.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuahidia baba zetu, wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa umetutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawatoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Asante. Now there are few things I want to quickly put to the people who have been ordained. Nyinyi ambao leo mnakuwa ordained, kuna mambo machache tu nataka niwaweke mbele zenu. Jambo la kwanza, tunaona huyo mtu anaitwa Musa. Wakati Mungu alimuita Musa, alikuwa yeye ni wale tunaita stammerer, anawezi kuongea neno lieleweke kwa haraka. Kama anataka kusema Yesu anasema ya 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 ye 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 Yesu. Kama anataka kusema Bwana anisifiwe anasema bwa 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 Bwana ye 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 Yesu. Na in that kind of aspect and situation, Mungu alimuita na akamwambia, wewe ndio nataka uende ukawakomboe wana wa Israeli kutoka jangwani, kutoka kule Misri, na wewe ndio utakayenena na Farao ambaye ni mfalme wa Misri. And Moses looked at himself, akajiangalia And the first thing he noted is the assignment that God gave him. Maana Mungu hakumpatia kazi ya kubeba kitu ama kuinua kitu, alimpa wajibu wa kwenda kuongea. Kuongea ambako anajua hata wakati aongeapo watu wanamchekelea. Na sasa anatakiwa sio aongee tu mbele ya Farao mfalme, lakini pia aongeleshe wana wa Israeli. What a kind of an assignment is that? Mungu anakupatia uongeleshe mfalme, uongeleshe wana wa Israeli over thousands and thousands of people, na huwezi kuongea, and he knows that. Na Mungu akamwambia wewe ndio utakaenda. Na Musa akamwambia, no, I don't qualify. I don't qualify. Mimi hiyo kazi unanipa, mimi siwezi kufanya hiyo kazi. I don't qualify for that job because I cannot be able to be fluent. I cannot speak properly. How shall I communicate with the king if I cannot be able to speak? Mimi siwezi kuongea. Mpaka akamwambia hata afadhali ungechukua ndugu yangu Harun ama mtu mwingine. Lakini Mungu akamwambia, mimi ndio niliumba kinywa hicho chako na ninajua vile kinaongea, na ninajua wewe huwezi kuongea kitu kikaeleweka, na ninajua wewe ni mtu ambaye unaongea katika hali ambayo ni tatanishi, lakini hata hivyo wewe ndio ambao utakaoenda. Jina la Bwana lisifiwe. Jambo lingine tunaona mtu mwingine hapa anaitwa huyu mtu anaitwa Gideoni. Kuna vita kati ya Waisraeli na watu wanaitwa Waamaleki. Na Waamaleki wamefanya kambi kama pale, na wanataka kuja wavamie wana wa Israeli. Na Gideoni akiangalia ile kambi, jinsi watu wale walivyo, ni kama mchanga wa bahari. Wako pale askari maelfu, wako pale na mafarasi na vitu vyote vya vita. Mpaka Gideoni mwenyewe, maana kuzaliwa kwa Gideoni, alizaliwa akiwa mwenye uoga, mtu mwenye uoga. Kuna mtu anazaliwa kwao akiwa muoga. Hata maana ninakumbuka zamani wakati tulikuwa nalelewa, kulikuwa kuna jegagwa nyumba mbili. Kulikuwa moja inaitwa nyumba kubwa na ingine jikoni. Sijui kama kwani kulikuwa hivyo. Kuna nyumba kubwa na kuna jikoni. Kuna watu hawangetoka nyumba kubwa aende jikoni peke yake ikifika saa 12. Kwanza akitumwa na mama yake ati aende alete kitu huko, anaanza kulia hata kabla hajatoka. Yaani hataki kuona giza. Yeye ni naturally is a coward. Ni muoga. Bwana wetu asifiwe sana. Na Gideon was a coward. Natural, si kupenda kwake, amezaliwa akiwa muoga. Hata baba yake anatengeneza ngano, anapepeta ngano ili waifiche, kwa sababu wa Midiani, one of their tactics of their war ilikuwa ni kuchoma magala ambayo ilikuwa na chakula, magala ambayo ilikuwa imewekwa ngano. One of their tactics of war ilikuwa ni kuchoma hayo magala na kuchoma chakula. Kwa hivyo baba yake alikuwa anapepeta ngano ili waiweke pahali ambapo Wamidiani hawawezi kuficha. And even Gideon was not even courageous to go and support his father. Hangeweza kwenda kumsaidia baba yake kupepeta ngano, maana anaona kama Wamidiani wanakuja. Alikuwa amejificha pahali kama pale, baba yake anapepeta ngano, na akiwa pale anajiuliza maswali. Sasa huu Mungu tumeambiwa ati alikuwa na baba zetu kule Misri, na ati aliondoa bahari ya Shamu watu wakapita, na ati aliwapatia chakula jangwani, na ati aliwavusha mto Yordani. Hayo mambo yote are they true? Ni kweli? Na kama ni kweli, alienda wapi? Ako wapi? At such a time when there is such a big crisis, where is he? Ako pahali amejificha. Ni uoga. Akiwa kwa uoga, malaika anamtokea, Anamwambia, ewe shujaa. Ai. Ai. Ewe shujaa. Amejificha. Mtu amejificha.
Chito nekauinkei,
Literally.
nekauinkei,
Amejificha.
chito nekauinkei
Na yeye ambaye amejificha ndiye mrani wa nyumba.
ak inendet nekauinkei ko murenik nebo kot,
Mrani ya nyumba.
murenik nebo kot.
Sasa hiyo mrani amejificha na ndiye tegemeo ya boma.
Murenonon kauinkei ako inendet nekimondokei ko
Baba yake ndiye anatengeneza ngano peke yake.
chobe kwanda nganuk inegen.
Huyo akiwa amejificha sababu ya uoga, malaika anamtokea, anamwambia ewe shujaa.
Inendet ko kauinkei amun en nyokoriet komong'yi malaikayat kolenji en nyikanet.
Ai, yaani hata malaika anachanganyikiwa.
Aka akot malaikayat akine komongen
Hata huyo malaika, mimi ewe shujaa.
kole en nyikanet ako mi yun kokauinkei.
Na ako kule amejificha, anahara huko.
Unyekei en yun.
Anahara huko.
Unyekei en yun.
Unajua saa ingine uoga, kama uoga ikija.
Sait age nyokoriet, yenyo nyokoriet
Mzee mmoja rafiki yangu alikuwa anaendesha gari,
kikete chorwenyin karit
wakati alikuwa anavuka reli hapa Moro, na alikuwa na mtoto yake, na huyo mzee ni mzee mzito kuliko Baba Emmanuel.
ye kinekit koit railway en Molo ako kimi ak lakwenyin. Kioo kosir ngotonon kwandab Emmanuel.
Hebu simama Baba Emmanuel, alikuwa ni mzito kuliko huyu Baba Emmanuel.
Kioo kosir kwandab Emmanuel.
Asante sana, kae chini. Sasa alisikia gari ya moshi hapa,
Yes. Kikas karitab maat koni ine nekait mae kwo koait karitab maat.
anataka kuvuka, gari ya moshi imekuja, akasikia
Kokas honit kole boo kworoken
alistuka mpaka gari ikazimika kwa reli.
kosiman karit en railway.
Akati alitoka huko aliniambia, mimi kutoka hapo mwana ni watu walinisukumia gari.
Kingomondo en yon kole kikitortechi biik.
Kuangalia nilikuwa nimejikojolea wote.
Kingonyose ko kakotuonit kakoyochigei beek.
Mpaka sikuenda mahali nilikuwa naenda.
Komatakwo ele kawendi.
Nikarudi nyumbani nipatiwe suruali.
Kiwo gaa koba kolach long'it age.
Saa ile nilikojoa sijui vile ilitoka, sijui.
Kole kingobo ko kimanai kotoretigei. Manai ele kibwanunda. Manai ele kibwanunda.
Uoga ilikuja,
Kole kinyo nyokoriet kobwa beek icheken kobotan.
makojo ikatoka, akatetemeka. Gideoni alikuwa namna hiyo.
Kiu nondo Gideon.
Lakini Mungu akamwambia, wewe ni shujaa na utaenda na ule ushujaa.
Lakini kolenji Jehova kole inyikanet ako iwendi ak nyikainateng'ung.
Okay.
Okay.
At God's command, he had to do it.
Kou en Jehova kiyoche koyai kounoto.
Akatafuta askari 3,000,
Kicheng asikarik 3,000,
33,000,
33,000,
30,300
30,300.
ndio alitaka kwenda nao.
Kimoche koba tugul.
Lakini wakiwa njiani, Mungu anarudisha wengine ati kwa sababu ni waoga.
Lakini kingomi oret kowekto Jehova alak kole onyokoren keweku alak komoe beek komie koeke.
Wengine wanarudishwa, wamekunywa maji vibaya. Kuangalia Gideon, kuangalia jeshi,
Koker Gideon jeshi asikarik
out of 30,300
en 30,300 kong'et 300.
wanabaki 300. Sasa akashindwa 300 na ile jeshi, nani atapigana naye?
Kole bichu 300 ii ak asikarichun ii ng'o nemuche koyai tugul luget?
Nataka nikwambie hivi, Mungu alimwambia ni kwa sababu ile kazi nataka kufanya na wewe, sitaki mtu hata mmoja apokee sifa.
Amache amwaun kole kilenji Jehova amun kasit nomoche keyai tuan mamache chi konyor torornatet.
Nataka watu waseme kama sio mkono wa Mungu,
Moe konai kole ndama eutab Jehova kamakimuchi lugoni.
hii vita hatungeshinda. Kama sio mkono wa Mungu.
Ndama eutab Jehova.
Today I want to tell you, sababu leo sitahubiri sana.
Amache amwaun betutab raini amu maamdoi mising.
God calls people who don't qualify for the job.
Kikur Jehova biik chemanyolchin okot boisionoto.
Ukiona Mungu akikuita na kukupatia kazi, ujue hiyo kazi huwezi.
Yeker kokurin Jehova akokonin boisiet, inai ile memuchi boisiono.
Ujue hiyo kazi huwezi.
Inai ile memuchi boisiono.
The Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 1 verse 27,
Mwoe en kitabutab Korindoek netai 1:27
God has chosen foolish things of the world to shame the wise.
kole kikur Jehova tuguk cheberber chebo ng'weny Asikobit kolilany cheng'omen.
Mungu anachagua zile vyombo ambacho ni wajinga, anatumia wajinga ili wale ambao ni werevu waaibike.
Kikur biik chemotindoi komonut. Boisien cheberberi asikong'et cheng'omen kolilan.
Mungu anatumia zile vitu ambazo ni dhaifu, anatumia zile dhaifu aibishe zile ambazo zina nguvu.
Cheng'e Jehova tuguk chechoriren. Cheng'e chechoriren asikolilanen chekimen.
God uses the despised things.
Boisien Jehova tuguk chekikeesio.
Ukiona Mungu akikuchagua kwa kazi yake,
Yeker kolewenin Jehova en boisienyin,
ni kusema ya kwamba wewe huwezi hiyo kazi.
ko kakilenchi memuchi boisiono.
Wewe huwezi hiyo kazi.
Kakile memuchi.
Jina la Bwana lisifiwe.
Berurot kainetab Jehova.
Na kwa hivyo wakati utaona mtu akisema ninaweza,
Yeker chito kolenen amuche, inai ile mamuche.
ujue sasa hawezi. Ukiona mtu anasema mimi nitahubiri mpaka wataona.
Yeker kolenen chito aamdoi, takochil maat.
Sasa wewe utahubiri mpaka hawataona.
Sasa inye iamdoi, ta komakokere.
Ukiona mtu anasema nitahubiri mpaka waone, sasa atahubiri na hawataona.
Yekas kolenen aamdoi, takochil maat. Ngunon kwamdoi amami kiy nekere.
Maana sasa ameona anaweza.
Amun kakergei kole imuche.
Na Mungu anataka yule anaona hawezi.
Ako moe Jehova nekerekei kole mamuche.
Ukiona mtu akisimama hivyo aseme mimi nitaimba, kama we najua ni mwimbaji, wakati ndani ya roho yako,
Yeker chi kotonon kouno akole atieni ra, ngot i tienindet en muguleldang'ung,
wakati ndani, lakini nakutumia tu.
lakini boisienin.
Unajua vile ninafanya na unajua mimi nafanyaga hivyo, na si kwamba nina maneno.
Unoto.
Asante. Yaani mimi nasema hivi, wakati utaona ya kwamba mimi ndio mwimbaji halisi,
Amu ale yeker kole itienindet kabisa kamili,
wakati ndio utakuwa wewe si mwimbaji.
inai ile meko itienindet any.
Sasa ndio maneno yako itakwisha.
Kobeku ng'alekuk en yon.
Wakati utaona ya kwamba mimi ni kama siko,
Yeker kole uon mami,
ule ushirika wa Isiri hauwezi endelea.
ikere ile matesetai yon kiisten
Sasa utaondolewa ili uone ikiendelea bila wewe, ujue kazi ni ya Mungu.
asiker kotesetai komemi, inai ile boisiet nebo Jehova.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wameondolewa katika kazi na Mungu kwa sababu walijiona wanaweza.
Ilosunot Jesu. Kikosto Jehova biik alak en boisiet amun kikergei komuche.
Sasa wanaondolewa ili ifanywe na wengine wakiona.
Keisto asikobit koyai alak
Na yule mtu Mungu ataleta, ataleta mtu ambaye hata mlifikiria hawezi.
ako chito nemutu Jehova akomutu chito non mamuche.
Mpaka siku hiyo watu wakienda nyumbani wanasema haya, leo tumeona maneno fulani ametuhubiria na tunasema hata hawezi kuongea.
Nebo kole biik haya, kakikere ng'alek. Yani kaamdewech anum. Acham kelen ng'olole.
Fulani ametuimbia mpaka tumeshangaa.
Katienwech anum bokekwong'ien amun
Kwa sababu hata wakati Mungu aliambia Musa, enda ujenge hema ya kukutana, wana wa Israeli wote
yekingole Jehova Musa witech hemait nekituyechin. Lagokab Israel tugul
watakuwa katika hema.
kobwone hemait kochoronchi
Akamchorea, akamchorea, na ile vitu itawekwa ndani, akamchorea.
ak tuguk chekinde orit kochoronchi.
Baada ya kuchorea na kumwambia, akamwambia sasa enda, sasa enda ukajenge.
Yekakochoronchi amwa kolenchi wi any, kole witech any.
Musa akatoka mbele ya Mungu hivi,
Kwo Jehova taitab Musa kole kotebengei nee chu kakuron, kale atech kot, kakochoronwon, kakoyai kit age tugul,
akajiuliza, sasa hii ni nini? Ameniita, ameniambia nijenge nyumba, amenichorea, amefanya kila kitu na hakunipa hata shilingi moja kwenda. Sasa ninaenda kujenga na nini?
amakonon okot nusut agenge, aboteken nee?
Na amesema enda.
Akalenchon wi any.
Mpaka ushindwe nitafanya nini ili hii kazi ifanyike.
Takotemenen ile yoe nee asikoyaak boisioni sinaen ile Jehova.
Ndio utajua ni Mungu. Mungu anaita Nuhu, anamchorea safina.
Kule Jehova no kochoronchi melit.
Utajenga safina namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii.
Ichobe mainget kouni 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 kouni.
Baada ya kumwambia ile atachora, anamwambia enda ukajenge.
Yekakochobok kole utech mainget any.
Sasa unaniambia nikajenge, nitaanzia wapi?
Nguni abotechei anamen ano ateken nee?
Nitajenga na nini? Hivyo ndivyo kazi ya Mungu ilivyo.
Kit neu boisietab Jehova.
Hivyo ndivyo kazi ya Mungu ilivyo.
Kit neu boisietab Jehova.
Yule mtu akameitwa anaambiwa enda, enda fanya.
Chito nekikikur kilechin wi kityo, wi yai.
Wapi speaker?
Ngoro spikait kele winye, ngoro keyboard kele mekose, yach itit wi bak.
Anaambiwa enda. Wapi keyboard? Anaambiwa usikii, masikio yako ni mbaya, enda. Anasema na nyumba ya kukomboa nyumba, anaambiwa wewe ni nini baya?
Ani cho akomboanen kot kele yanen inye winye winam kaniset.
Enda anza kanisa. Alafu anauliza na viti hata tano hakuna bishop, anaambiwa enda.
Keteb kole ani ng'echerok ot mut motinye, kelenchi winye.
God sends you empty-handed so that when he gives you the facilities, you will be able to say, were it not for God, I would not have been where I am.
Winye ko iyokten Jehova ak eut buch. Yesikakokonin tuguchuto imuche ile kile ndama Jehova kotomomi yu ami.
Kama sio Mungu, singefika mahali niko.
Ndama Jehova tomomi yu ami.
Hilo ndilo neno Mungu analotaka.
Nonon ko ng'oliot nemoche Jehova.
Kwa hivyo kama umeitwa kama mzee, usiniulize maswali ati ulionaje ninatosha.
Kot kokurin koi boyot, matitebenan tebutik ikoikerto ano.
Kama umeitwa kama pastor, usiniambie
Kot kokurin koi pastor, matitebenan ng'alek chechang.
Unaambiwa kuwa pastor, unakuwa pastor
Yekilein ikun pastor ieku pastor
na ufanye kazi
ak iyai boisiet ak iamde.
na uhubiri mpaka umeshahubiri, kazi imefanyika, Mungu aanze kukubariki.
Yekariamde kakoyaak boisiet koberurin Jehova.
You know, some people don't want to go through the process.
Ingen biik alak momoche kobun ele nyolu kebun.
Hataki apitie process.
Manyolu kobun ele nyolu kebun.
Hataki apate njaa.
Momoche kobun oret nenyolu kebun.
Hataki akose nini.
Momoche kosioror, momoche.
Mimi wakati nilianza makanisa ya Talents,
Kingotou kanisosiekab Talent,
watoto wangu walifukuzwa shule, niliuza ma TV, niliuza nini, nikijaribu kufanya kazi ambayo Mungu ameniita nifanye.
kikio lagokchik en sukul, kwalda TV, kwalda tuguk chekitindo, kokitieme koyai boisiet nekakurchi Jehova koyai.
Na kwa hivyo nataka niwaambie, enda fanya kazi.
Amache amwowok, wiyai boisiet.
Paulo akamwambia Timotheo, lakini wewe fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
Kolei Paulo Timothy, lakini inye iyai boisiet nebo amdoindet nebo ng'oliot.
Kwa nini Mungu hakupatii vifaa?
Kamune simakonin tuguk cheboisie?
Hata pahali pengine Paulo anasema ya kwamba angalieni wale mlioitwa, sio wengi wenye hekima.
Kole oker okwek chekikuron, kole machang cheng'omen.
Na ni kwa nini Mungu anafanya hivi?
Amune sikoyai Jehova kouni?
So that you can depend on him.
Kole sitiengei inendet,
So that you can depend on him.
sitiengei inendet,
So that you, ili wewe umtegemee yeye.
asitiengei inendet,
Ili wewe umtegemee Mungu. Kabla hujaenda kanisa Nelson, unaambia Mungu, mimi sina degree ya theology.
asimong'u Jehova. Kotom iwe kanisa ilenchi matinye degree nebo theology,
Hata mimi sina PhD kama MCA.
ile matinye PhD ko MCA nenyo.
Sasa nitahubiri namna gani?
Aamdoitoi ano?
Sasa nitafanya namna gani?
Ayaitoi ano?
Petro alikuwa not semi-illiterate. Peter was fully illiterate.
Ki Petero ki chito non kimawo sukul nebo kipkoi.
Simon Peter was fully, alikuwa hajui kusoma, hajui
Ki chito non mongen kosoman nebo kipkoi.
na sisemi wahubiri wasisome,
Omale matkosomoso amdoik
maana ujinga haujaongoza.
amu mondoe abusnatet.
Hata Yesu aliita Simon Peter,
Kikur Jehova Simon Peter
na wakati alifika mbinguni Yesu
kingoit kipsengwet Jeiso
akaona nimewachia kazi mtu ambaye hajasoma,
koker kole kaboisi kametechi boisiet chito netomo soman
hii kazi itaharibika, hii kazi itaharibika.
wechokse.
Maandiko inasema alitoka mbinguni haraka akaja na akaita mtu aliyeitwa Paul.
Komong en kipsengwet Jeiso konyo kokur chito nekikuren Paulo.
Wakati huo alikuwa anaitwa Saul, ili Saul atengeneze kazi ya Mungu.
Kikikuren Saul en kasara. Asikoyai Saul boisietab Jehova.
Kwa hivyo nataka msome, lakini utegemee Mungu katika kazi yako yote, na utafute mashauri, na ukae chini ya mchungaji wako, kaa chini ya bishop wako, na utaweza kuendelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amache osomose, lakini imandegei Jehova en boisienyin tugul. Ak icheng kayamiset ak iteben amdoindeng'ung. Teben ng'wenyutab bishoping'ung ako itesetai en kainetab Jeiso. En kainetab Jeiso.
Nataka kwa hayo machache nipatiwe vile nitaanza na Reverend Francis Gatundu, nionyeshe tunaanza na nani ili tuende kama tumeenda.
En chondo tutikin kekur Reverend asikomwa kole asiketestai.
Nafikiri hii
Anza na Reverend ambaye alikuwa pastor, sasa anaenda katika kiwango cha kuwa Reverend Pastor Caroline Nyamboke Cheruiyot.
okay. Kitabu cha Timotheo wa pili 1:6 inasema, therefore I remind you to stir up the gift of God which is in you through the laying on of my hands. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. Lazima ujivike nguvu za Mungu. Lazima ujisikie kwamba Mungu amekuita na ya kwamba kazi ya Mungu utaifanya katika jina la Yesu.
Lazima ikaskei ile kikurin ako iyoe boisietab Jehova.
Blessed be the name of the Lord.
Berurot kainetab Jehova.
Caroline Cheruiyot Nyaboke, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ninakuwatawaza leo kuwa Reverend in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Tunamvika kola katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni kola sasa ya Reverend.
Jina la Bwana lisifiwe na jina la Bwana litukuzwe. Asante. Next, Pastor Emmanuel, I now ordain you as a pastor according to the powers conferred to me by Talents Revival Churches International and the government of the Republic of Kenya, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, without any borders. Thank you. Glory to God. Tavalishwa kola katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Okay. Sheila, I ordain you as an assistant pastor to Emmanuel in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ropokoto. Posariandara poposi, in the name of Jesus. Okay, Nelson Sang, I ordain you as a pastor, Talents Revival Churches International, according to the powers vested on me by Talents Revival Churches International and the government of Kenya, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Glory to God. Rapakotopo. Sieta iramakaya na popos. Baba, tunapovalisha mchungaji nguo hii ambayo wewe uliambia Musa amshonee Haruni, nawe awe akiingia naye katika madhabahu yako ili akubalike na watu na aheshimike. Tunaibariki sasa tunapomvalisha Daniel Ng'ang'a katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. A pastor together with your wife. Now listen to me very carefully. Our ordination, you are a pastor without borders. Without borders means that our ordination is legitimate and you can travel to any country, any place, and call yourself a pastor and call yourself a reverend, and you make every reference to me and to Talents Revival Churches International. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, the ordination is international, the ordination is national, the ordination is legitimate in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. What you are required now is to live to the standard. Just a minute. You are now separated and set apart for the services of the ministry of Jesus Christ until he comes back.
Na sasa umetengwa na umewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
You now join the team of the keepers of the fire of the Holy Ghost
Na umekuwa mmoja wale wanaochunga moto Roho Mtakatifu kama mtumishi kwa ofisi ya kasisi,
as a clergy in the office of a reverend, in the office of the pastor,
kwa ofisi ya mchungaji,
in the office of the pastor, in the office of the pastor.
kwa ofisi ya mchungaji, kwa ofisi ya mchungaji.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You will be expected to be a pastor or a reverend of integrity,
Unatarajiwa kuwa mchungaji ama kasisi ambaye ako na uadilifu, mwenye nidhamu,
self-discipline, self-controlled, kiasi, to be able to hold on your new office.
mwenye kiasi, mwenye kushikilia ofisi yako mpya.
These are very, very important qualities that you must have.
Hii ni la muhimu sana, unastahili kuwa nalo.
We pray and wish you God's grace as you minister
Tunawaombea mazuri na neema ya Mungu
and carry on your duties as a Reverend Caroline, Daniel as a pastor, Emmanuel as a pastor,
unapohudumu kama Reverend Caro, kama Daniel mchungaji, Emmanuel kama mchungaji
and Nelson as a pastor.
na Nelson kama mchungaji.
And you need to carry your duties without fear or favor.
Unastahili kutumika pasipo na uoga.
We therefore rebuke the spirit of timidity and low self-esteem
Tunakemea roho zote za kukandamiza na kunyeti,
and release upon you the spirit that was in Stephen.
na tunaweka roho ambayo ilikuwa Stefano juu yako
Karaposiata, of boldness and courage in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
na ujasiri na nguvu. Jina la Baba na Mwana Mtakatifu.
Glory be to Jesus.
Tukufu.
We need people who can be bold. We need people who cannot be intimidated by anything.
Yes.
When it is preaching, it is preaching. When it is speaking the word of God, it's speaking the word of God.
Kuhubiri ni kuhubiri.
No matter you are doing in front of who.
Kunena neno la Bwana ni kunena neno. Hata haijalishi unasimama mbele ya nani.
No.
No.
The fire of the Holy Spirit must continue burning in the name of Jesus.
Moto wa Roho Mtakatifu lazima uendelee kuwaka kwa jina la Yesu.
Glory to God. Haya, Elder Florence Chepkemoi. Florence Chepkemoi, nimekutawadha kama mzee wa kanisa leo na kuendelea mbele katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kakiilin kou kandoindet kong'ete rani akotestai en kainetab Kwanda ak Werit ak Tamirmiriet ne Tilil.
Amina.
Amen.
Elder David Mutai, tunakutawadha leo kama elder katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kakiilin koi boyotab kanisa en kainetab Kwanda, Werit ak Tamirmiriet ne Tilil.
Amina.
Amen.
Elder David Njuguna, tunakutawadha kama elder katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Valentine Chesang.
Valentine Chesang.
Valentine Chesang, tunakutawadha kama mzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kakiilin kandoindetab kanisa en kainetab Kwanda ak Werit ak Tamirmiriet ne Tilil.
Amen.
Anna Korir.
Ann Korir.
Ann Korir, tunakutawadha kama mzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kakiilin koi kandoindetab kanisa en kainetab Kwanda ak Werit ak Tamirmiriet ne Tilil.
Amen.
Monica Mweni.
Monica Mweni, tunakutawadha leo kama mzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amon Bogwa, tunakutawadha kama mzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asbel Kemei, na kutawadha
Kakitabanin
kama deacon shemasi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kou kandoindet toretindet en kainetab Kwanda ak Werit ak Tamirmiriet ne Tilil.
Amen.
Amen.
Nora Biwott, na kutawadha leo kama shemasi katika jina la Baba na la Mwana.
Kakitabanin kou toretindet en kainetab Kwanda ak Werit
Inua kichwa juu. Katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
en kainetab Kwanda ak Werit ak Tamirmiriet ne Tilil.
Daisy Chepkoech, na kutawadha kama shemasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Toretindet en kainetab Kwanda ak Tamirmiriet ne Tilil.
Amina.
Amen.
Ann Wambui Kinyanjui, na kutawadha kama shemasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Selina Cherotich, Selina Cherotich, na kutawadha kama shemasi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Lilian Tanui, na kutawadha kama shemasi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kakitabanin en kainetab Kwanda, Werit ak Werit ak Tamirmiriet ne Tilil.
Lydia Mitei, na kutawadha kama shemasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kakitabanin kou toretindet en kainetab Kwanda, Werit ak Tamirmiriet ne Tilil.
Emily Chepkwony, na kutawaza
Kakitabanin en
kama shemasi katika jina la Baba, inua kichwa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
kandoindet ak toretindet en kainetab Kwanda ak Werit ak Tamirmiriet ne Tilil.
Francis Asanya, na kutawadha kama shemasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. John nani? Reverend.
John Cheruiyot.
Toa kitambaa kabisa. John Cheruiyot, na kutawadha kama shemasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Lilian Musonik, na kutawadha kama shemasi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Agnes Chepkorir, na kutawadha kama shemasi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
David Njuguna.
David Njuguna. Hawa ni wale ambao wameshonesha, na kila elder anatakiwa ashoneshe yake kama hiyo. Anna Korir, ndio hiyo ndio utakuwa ukivaa wakati mchungaji anatoa dhabihu, utakuwa ukivaa hivyo.
Ann Korir,
Valentine Chesang, utakuwa ukivaa hiyo wakati kuna jambo ambalo linaendelea kanisani, mchungaji atakuwa anakuambia.
Valentine Chesang.
Nataka uweke jina yako. Nikisema I, eh? Mimi tasema wewe Chesang, kila mtu atasema jina yake, okay? Haya, mimi, haya, sema mimi, sema jina yako, mimi, will obey this new level of commitment. Waambie na Kiswahili, will obey this level of commitment
Tutatii
to the ministry of the Lord Jesus Christ,
kwa huduma ya Bwana Yesu Kristo, kumtumikia
to serve him as a minister of the gospel
kama mtumishi wa Injili
and shepherd over his people
na kuchunga kondoo zake kwa ufu.
in humility. I promise that I will respect and uphold the Christian doctrine.
Ninaahidi kwamba nitatii na kushika mafundisho ya Kikristo.
I will be loyal and submissive to the authority that God has given me.
Nitakuwa kuwa mnyenyekevu kwa mamlaka ile Mungu amenipea.
I will do my best
Nitafanya
to live holy,
kuishi kwa utakatifu na haki na uaminifu kulingana
righteous, and faithful life in accordance to this covenant as long as I live, in season and out of season, or in any other circumstances, without compromise, without regret or falling back.
na hii agano wakati nitakuwa kwa wakati na kwa kila pasipo kunungunika, kusipo kujutia ama kurudi nyuma,
Through the help of the Spirit of God
kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu
living in me, in my obedience to God's word.
kwa utii wangu kwa neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tunaita oath of office ama kiapo ambayo unakunywa ukiwa katika ofisi, na ni lazima ujue ya kwamba hiyo ni kitu ambacho ni very important, na wewe usije ukawa mtu ambaye unasahau yale maneno ambayo umeungama hapa, yale maneno ambayo umeyasema hapa, usije ukasahau, usije ukasahau. Na wale wote sasa wako hapa, nataka sasa wale wamekuwa ordained kama wachungaji waje hapa. Either you are a reverend or a pastor.
Reverend Pastors,
Hizi mavazi ambazo mnaona mkivalishwa hapo tu, nataka niongee juu ya mavazi. Wakati Mungu aliambia Musa ashone mavazi kwa Harun, alitaka ampatie yeye heshima na awe na dignity, awe na dignity and honor. Mavazi ambayo tunavaa inaleta heshima na pia inaoneshana ya kwamba wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu ambaye umeitwa na Mungu. Mavazi haya ni ya kufanya uwe mtu ambaye ako na order. Usifanye mambo kwa kanisa kwa kurukaruka. Ukiwa katika kanisa lako, panga mambo vizuri, panga mambo kwa utaratibu. Kabla ya ibada, panga kila kitu kama vile ambavyo unafundishwa katika semina za wachungaji, katika semina za wazee wa kanisa, katika semina za mashemasi. Kila kitu kifanywe kwa mpango na kwa mpangilio. Tutaki mambo ambayo ni kama ya kurukaruka, no. Bring sanctity to the actors. Nyinyi ambao mmevaa hizi nguo, tafadhali, hii inakukumbusha uwe mtu ambaye anakaa katika utakatifu. Wakati umevaa hizi nguo ni za kukumbusha ukae katika utakatifu. Bring a distinction between the priest and the members. Hii inafanya uonekane wewe ni tofauti na wale raia wengine. Wewe si raia. Wewe si raia. Sema mimi si raia. Kuanzia leo wewe ni mtu tofauti. Nasikia? Wewe ni mtu tofauti. Sense of responsibility to the priest. Hii inafanya ujue ya kwamba una majukumu ambayo sasa yamekuja juu yako. Uko na majukumu. You have responsibilities. Na yale majukumu ambayo ni yako ni lazima ukayatenda. Kama wewe ni shemasi, kama wewe ni mzee wa kanisa, hautakiwi kwamba unatafutwa na pasta na huonekani ili akupatie kazi. Na wakati amekuita lazima upatikane. Hakuna mambo ya kusema oh, leo nimepanga hii, leo nimepanga hii. No. Kama umekuwa mzee wa kanisa ama shemasi, you must be available. God uses the tools that are available.
Kama wewe ni pastor, kama wewe ni reverend, kama reverend akiitana, mapasta lazima waende kwa mkutano wake. Sio kusema hapana, leo sipatikani, oh, leo nilikuwa nataka kwenda kulima shamba. Reverend akiitana mkutano, na najua ataitana mikutano, na anaitana na kupatiana notice ya kutosha, you attend that meeting. Maana reverend ndiye ana communicate yale mambo ambayo yako na bishop. Kwa hivyo ni vizuri unaenda unasikia imesemwaje na kunatakiwa kufanye nini. Wewe kama ni reverend, kama bishop wakiitana, wewe na wewe lazima uwe tayari kutii na kuwa karibu ili ujue ni mambo gani yanatakiwa yafanya. Sign of authority reminds us to fear God and attack seriousness. I mean attach seriousness. That means haya mavazi yanakukumbusha wewe kuogopa Mungu na pia kuweka ya kwamba hiyo kazi umepewa si kazi ya mchezo. Kuwa elder si mchezo, kuwa deacon si mchezo. Lazima unafika kanisa mapema mbele ya kila mtu na unaona vile kanisa liko.